Munga, Munga, Munga. Habari ya wewe?
Shwari, uko poa?
Niko poa. Vipi?
Shwari, nimekucheki muda fulani haupatikani. Wapi?
Angalia angalia ng'ombe wangu, si unajua tena.
Ah.
Hivi Munga, kwanza hebu nikuulize kitu. Unamkumbuka ex wako kwa kipi?
Ah. Bwana, mimi ex yangu namkumbuka kwa caring yake.
Caring.
Yeah, alikuwa ananicare sana.
Uogopi, wiki anakusikia sasa hivi. Okay.
Bwana, vipi leo Kivulini?
Bwana, leo Kivulini mambo ni moto, mambo ni kama kawaida. Na hapa sasa hivi nipo katika zizi langu la ng'ombe na kagua kagua mifugo yangu. Si unajua serikali imesema swala la uchanjaji wa mifugo ni la lazima.
Okay.
Sijui unaelewa? Ni lazima. Kama unakumbuka mwaka jana walikuwa wanatoa elimu, wanahamasisha. Kwa hilo zoezi ni la lazima, na tutafahamu vizuri zaidi kiundani baadaye. Mimi nilikuwa nakagua kagua nione kama wangu tayari, maana leo dokta nilimwambia apite pite hapa, lakini naona kila kitu kipo sawa. Usiku unalala saa ngapi? Maana muda wote nakuona online. Unakosa usingizi au ndo unajifanya una chat sana?
Bwana, mimi sio kwamba yani mimi waga nachelewa sana kupata usingizi. Yani labda kuanzia saa unaweza kuta saa 12 asubuhi muda wa kuja kazini ndio mimi usingizi unapata mzuri. Ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, leo basi tuseme ushasikia ile pata dawa ya usingizi, dawa ya kuachia kukosa usingizi usiku. Leo tutakuwa na mtaalamu atatuambia pale Kivulini, atatoa elimu vizuri kwa nini watu wanakosa usingizi usiku na nini kifanyike, yaani changamoto zote za kukosa usingizi usiku. Leo tutapata majibu yake Kivulini.
Okay.
Niamini mimi, yaani leo Kivulini kama kawaida.
Bwana, tukutane Kivulini kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni. Langu jina mimi naitwa Alon Munga, bwana shamba mtembezi, kijana wa Kaliua, nitakuwepo, lakini bila kusahau Ahazi Mvela mkaka atakuwepo pia. Huyu naye huyu mpumbavu
Shani Niklaus nitakuwepo, DJ kama kawaida. Wewe nani mpumbavu?
Wewe ni mpumbavu.
Kivulini.